Kwa uvumilivu na msaada wa Mungu nimekaa benchi miaka 3 na miezi 3. Hapo hata wale walikuwa wakikuona wakuita mkuu, wakikuona muone. Wale ambao walikuwa wanakuja nyumbani wanapokelewa kwa heshima, wanatumia na jina lako la kwamba mimi mkuu wa mkoa ni jamaa yangu, wakabadilisha, nasema kwa nalinga sana. Na wengine niliowapenda sana na kuheshimu wakaamua kunidhalilisha na kunivua nguo. Lakini nikamwambia Mungu, si upo unayetengeneza njia? Mungu upo unayewafanya watoto wadogo kuwa wakubwa? Mungu yupo. Leo niko Moshi na wewe unanisikiliza. CCM oye! Nimesema haya maneno kwa sababu moja. Yawezekana unavunjwa moyo, yawezekana unakatishwa tamaa, inawezekana hata kanisani kwenu mchungaji hakujui, inawezekana hata ukienda msikitini wanaangalia kama viatu vitabaki au utaondoka navyo. Lakini nikwambie jambo moja, muamini Mungu. Nikwambie jambo moja, mtegemee Mungu. Wako akina mama wajane wanapita kwenye nyakati ngumu, lakini yuko mfariji anayeitwa Yesu. Yuko mfariji anayeitwa Mungu. Wako watoto wa yatima wanahangaika kutafuta ada, lakini yupo Mungu. Ujumbe wangu huo ukawe faraja kwenu. CCM oye! Kwa kuwa yeye ndio waziri wetu wa afya, una mkakati gani wa kutusaidia hasa pale mwananchi maskini anapompeleka mtu wake kumtibu na bahati mbaya anaitwa na Mungu, mtu huyo anadaiwa kulipia maiti na wakati huo hana uwezo wa kumtoa? Na hasa ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, inafika hatua wanashindwa kutimiza tendo la kiimani la kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zao kwa wakati, kwa sababu hawana pesa za kwenda kulipa deni na kukomboa mwili. Kama waziri mwenye dhamana, jambo hili najua umekutana nalo, unaweza kutueleza mkakati wako ulionao ili angalau wananchi hawa maskini wapate nafasi ya kumstiri ndugu yao badala ya kuichukia serikali ya CCM kwa kung'ang'ania mili iliyoshindwa kulipiwa baada ya kupoteza maisha.
Naomba nitumie mkutano wako kuzitaka hospitali zote za serikali marufuku kuzuia maiti ya Mtanzania wowote. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, na mimi nimewaambia hasa kwa Muislamu, ukimuona Muislamu siku ya kwanza hajachukua maiti yake, siku ya pili hajachukua maiti yake, maana yake huyo mtu hana uwezo. Kwa hiyo nawataka waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali nchini kuzingatia mwongozo wa serikali wa kutozuia maiti. Tafuteni njia nyingine, toeni maiti, wakizika mtakuja kudaiana mambo mengine.
CCM oye! Wakati mwingine watu wameuza viwanja, wameweka rahani pikipiki, biashara zao zimefilisika wakiwauguza ndugu zao. Kwa kauli hii ya serikali, sio tu faraja kwa chama changu, lakini najua ni faraja kwa wananchi. Na mimi kwa kuwa ndio msemaji nitalisimamia. Kwa kuwa yeye ndio waziri wetu wa afya, una mkakati gani wa kutusaidia hasa pale mwananchi maskini anapompeleka mtu wake kumtibu na bahati mbaya anaitwa na Mungu, mtu huyo anadaiwa kulipia maiti na wakati huo hana uwezo wa kumtoa? Na hasa ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, inafika hatua wanashindwa kutimiza tendo la kiimani la kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zao kwa wakati, kwa sababu hawana pesa za kwenda kulipa deni na kukomboa mwili. Kama waziri mwenye dhamana, jambo hili najua umekutana nalo, unaweza kutueleza mkakati wako ulionao Ili angalau wananchi hawa maskini wapate nafasi ya kumstiri ndugu yao badala ya kuichukia serikali ya CCM kwa kung'ang'ania miili iliyoshindwa kulipiwa baada ya kupoteza maisha.
Naomba nitumie mkutano wako kuzitaka hospitali zote za serikali marufuku kuzuia maiti ya Mtanzania wowote. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, na mimi nimewaambia hasa kwa Muislamu, ukimuona Muislamu siku ya kwanza hajachukua maiti yake, siku ya pili hajachukua maiti yake, maana yake huyo mtu hana uwezo. Kwa hiyo nawataka waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali nchini kuzingatia mwongozo wa serikali wa kutozuia maiti. Tafuteni njia nyingine, toeni maiti, wakizika mtakuja kudaiana mambo mengine.
CCM oye! Wakati mwingine watu wameuza viwanja, wameweka rahani pikipiki, biashara zao zimefilisika wakiwauguza ndugu zao. Kwa kauli hii ya serikali, sio tu faraja kwa chama changu, lakini najua ni faraja kwa wananchi. Na mimi kwa kuwa ndio msemaji, nitalisimamia.